Katika hotuba yake ya kwanza kupitia televisheni tangu makubaliano ya kusitisha mapigano na Israel yaanze kutekelezwa siku mbili zilizopita, Ijumaa hii katibu mkuu wa Hezbollah Naim Qassem ametangaza kile alichokiita ushindi wa kimungu baada ya miezi ya mapigano katika mpaka wa nchi hizo mbili. Amedai ushindi huo ni mkubwa zaidi kuliko ule wa vita vya siku 34 na Israel mwaka 2006. Qassem ameeleza kuwa Israel imepata hasara kubwa, akisema maelfu ya Waisrael wamelazimika kuhama kutoka miji iliyo karibu na mpaka wa Lebanon. Amesisitiza kuwa wanajeshi wa Israel walipata hasara kubwa, huku wengi wakiripotiwa kuuawa na kujeruhiwa katika mapigano dhidi ya Hezbollah. Akisifu mikakati ya kundi lake, Qassem alisema mipango iliyoandaliwa na kiongozi wa zamani wa Hezbollah aliyeuawa Hassan Nasrallah ilikuwa bora na yenye ufanisi, ikikidhi mahitaji ya hali halisi ya vita. Pia ametoa heshima kwa viongozi waliopoteza maisha katika mashambulizi ya Israel tangu katikati ya Septemba, wakiwemo Nasrallah na Hashim Safieddine ambaye alitarajiwa kuchukua uongozi wa kundi hilo. Qassem alitambua pia mchango wa maafisa vikosi vya ulinzi vya Lebanon, timu za uokoaji na wahudumu wa afya waliokuwa mstari wa mbele. Aliwasifu wananchi wa Lebanon kwa ujasiri wao, akisema walishangaza dunia na kuwatia hofu wanajeshi wa Israel. Amethibitisha kwamba Hezbollah imeidhinisha kusitisha mapigano na itashirikiana kwa karibu na jeshi la Lebanon kuhakikisha utekelezaji wa makubaliano hayo. Hata hivyo, alitoa onyo kali akibainisha kuwa Hezbollah iko tayari kwa vita ikiwa Israel itafanya mashambulizi mengine. Akiangalia mbele, Qassem alieleza matumaini kuwa Lebanon itachagua rais katika kikao cha bunge la tarehe 9 Januari. Pia alisisitiza msaada thabiti wa Hezbollah kwa Wapalestina, akisema kuwa ukombozi wa Palestina bado ni lengo kuu linaloweza kufikiwa kwa njia mbalimbali. Na mwisho aliwapongeza watu wa Lebanon kwa kujitoa kwao, akiwaita maelfu ya mashahidi na akaahidi kwamba msaada wa Hezbollah kwa suala la Palestina hautasitishwa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.